Asante Michael Patrick kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Mohamed Omari ameitaka Bodi ya Korosho nchini kumsimamia mkandarasi anayejenga maghala katika eneo la Kongani la viwanda vya kuongeza thamani zao la korosho vilivyopo Marange, wilaya na mkoa wa Mtwara, kukamilika kwa wakati pamoja na kufuata wawekezaji wengine ili wajenge viwanda katika eneo hilo.
Ni katika kongani la viwanda vya kuongeza thamani zao la korosho lililopo hapa Marange, halmashauri ya mji Nanyamba, mkoani Mtwara. Na huyu ni naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Mohamed Omari akikagua utekelezaji wa mpango mkakati wa kujenga viwanda katika eneo hili la kongani la viwanda. Katika ziara yake katika eneo hili, Dr. Omari anaitaka bodi ya korosho kumsimamia mkandarasi anayejenga maghala katika eneo hili kuhakikisha anatekeleza kwa wakati.
Kwa maana yake tuna haja ya kumbana mkandarasi kipindi ambacho amekiweka kwa ajili ya material kufika, basi kweli kiwe kipindi hicho, na ajaribu kuelezwa kwamba umuhimu wa kuwa na hizi infrastructure ni muhimu sana. Lakini la pili ni la private sector. Serikali haiwezi kuendesha ile eneo lote. Kwa hiyo ina maana jitihada za kutafuta sekta binafsi kwa ajili ya kushirikiana na zenyewe ziongezwe.
Aidha, Dr. Hussein Omari ametembelea taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI kituo cha Naliendele ambapo wanaeleza
kama nchi lengo kuu ni kufikia 2050 iwe nchi ya uchumi wa juu, uchumi wa kati wa juu. Ili kufikia hapo, sekta za mageuzi ni moja ya sekta ya kilimo. TARI na Naliendele mna nafasi kubwa mno, aidha kutuangamiza au kutunyanyua kufikia mageuzi makubwa ya kilimo kwa moja ya zao muhimu, kwa zao la korosho.
Bodi ya korosho nchini pamoja na taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kituo cha Naliendele ambapo vimetembelewa na naibu katibu mkuu huyu, wanasema
Magara tunaweza tukawa na magara zaidi ya 100, lakini tunaweza tukawa pia na viwanda zaidi ya 60 kwenye eneo lote hili ambalo tutalijenga hapa. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekamilisha, manake maelekezo yale ya wizara kufikia agenda 1030 yatakuwa yametimia moja kwa moja, ndugu katibu mkuu.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Adam Malima wa Channel 10 kwa taarifa.